Hii ni breaking news toka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo mfanyabiashara Akram Azizi Abdul Rasool amefikishwa katika mahakama hii ya Kisutu akikabiliwa na makosa 75 ikiwemo kukutwa na nyara za serikali na utakatishaji fedha wa dola za Kimarekani 9018. Mfanyabiashara huyo ambaye ni mdogo wa Rostam Azizi anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 82 mwaka 2018 ambapo katika makosa yake mawili ni kukutwa na nyara za serikali, kukutwa silaha makosa 70, kukutwa na risasi makosa mawili ambazo ni zaidi ya 6496 na utakatishaji fedha kosa moja. Mshtakiwa huyo amesoma mashtaka yake na wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi akisaidiana na Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustino Rwezire. Miongoni mwa mashtaka aliyosomewa ni kukutwa na nyara za serikali ambapo anadaiwa amelitenda Oktoba 30 mwaka 2018 maeneo ya Oysterbay, Dar es Salaam, ambapo alikutwa na meno sita ya tembo yakiwa na thamani ya shilingi milioni 103. Pia anakabiliwa na kosa la kukutwa na nyama ya nyati kilogramu 65 yenye thamani ya shilingi milioni 4.35 bila kuwa na kibali ambalo amelitenda Oktoba 30 mwaka 2018 Oysterbay Kinondoni, Dar es Salaam. Pia anakabiliwa na kosa la kukutwa na risasi 2404, kosa ambalo amelitenda Oktoba 30 mwaka 2018 maeneo ya Oysterbay, Dar es Salaam. Kosa jingine ni kukutwa na silaha aina ya pistol ambalo amelitenda Oktoba 30 mwaka 2018 maeneo ya Oysterbay, Dar es Salaam bila kuwa na kibali cha msajili wa silaha. Kosa jingine ni utakatishaji fedha wa dola za Kimarekani 9018 ambalo amelitenda Oktoba 30 mwaka 2018 huku akijua fedha hizo ni zao la kujihusisha na makosa tangulizi. Baada ya kusoma makosa hayo, mshtakiwa hakuruhusiwa kujibu kitu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka. Upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Mshtakiwa amerudishwa rumande. Kesi imeahirishwa hadi Novemba 12 mwaka 2018. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini kwa breaking news nyingine kama hizi endelea kuwa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com, kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.